Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya kijana kutokea katika lebo ya Konde Music Worldwide. Namzungumzia Ibra TZ au maarufu sasa hivi wanamuita Chinga. So kitu ambacho amekifanya bwana Ibra ni kwamba kimeshangaza watu wengi sana, lakini hizi zote zinaonekana kabisa kwamba ni juhudi za kutoka kwake Harmonize Konde Boy kwa baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa ajili ya kupusha career ya Ibra, hususan katika wimbo huu hapa ambao unakwenda kwa jina huu ni wimbo mpya kabisa wa Ibra ambao unakwenda kwa jina la Jipinde. Wimbo huu bwana ni kwamba Ibra ameimba kwa mfumo fulani hivi wa nyimbo ya kuchezeka. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa, ni kitu ambacho hatujazoea kumuona Ibra akiwa anatengeneza ngoma za type hii hapa, na hii ni ngoma yake ya kwanza kabisa, ngoma ambayo inachezeka. Tunajua kabisa kwamba Ibra ni mtu ambaye anaimbaga nyimbo nyingi sana za mapenzi, za kulalamika na vitu vingine kama hivyo, lakini ameamua switch kidogo na kufanya hivi. Sasa mapokezi ya wimbo huu yamekuwa ni makubwa sana. Inawezekana huenda ni kutokana na promotion ambayo amepigiwa na Harmonize Konde Boy, kwa sababu Harmonize jana alisema kwamba kwa jinsi huu wimbo ulivyo, ana imani kwamba hata kama akiamua aache mziki, anajua kabisa dhahiri shahiri kwamba Mtwara itakuwa iko katika mikono salama kabisa, itakuwa ikiwakilishwa na Ibra TZ au Chinga. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize alidiriki mpaka kusema hivyo, na kweli ngoma kama nilivyosema kwamba siku ya jana nilivyokuambia katika update hapa nilikuletea, kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unaelewa nini nazungumza. Ni kwamba ngoma ya Ibra kwa kweli ni kali na mule ndani mashairi yako vizuri. Nadhani hiki ni moja kati ya vitu ambavyo wanazingatia sana pale Konde Music Worldwide kwamba swala zima la issue ya production za miziki yao, basi wanajitahidi sana katika swala zima la utunzi wa mashairi yawe on point, na hivyo ndivyo ilivyo. Ngoma haiboi, mashairi yako bomba kweli kweli, na hicho ndo kitu ambacho amekifanya Ibra TZ. So ukiachana na hilo sasa, nikizungumzia maajabu ni kwamba Ibra bwana amevunja rekodi, yani kamkimbiza mpaka Diamond Platnumz katika swala zima la video, kwa sababu siku ya jana bwana waliachia audio and then faster tu wakaachia video jioni na mambo yakawa bam bam, kwa sababu ndani ya muda mfupi tu Ibra akawa tayari ameshafikisha views 100,000. Sasa unajua muda gani ambao Ibra amefikisha views 100,000? Maajabu ndo alianzia hapo. Sasa kama ulikuwa ufahamu, maajabu yalianzia hapo kwenye kufikisha views 100,000 tu. Ni kwamba ngoma ya Jipinde bwana ilivyotoka audio imepokelewa vizuri, lakini video sasa ni kwamba ndani ya lisali moja ikawa ina views 145,000. Hicho ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi, kila mtu alikuwa akikodoa macho kuona kwamba inakuwaje kijana anafanya vitu vya ajabu namna hii, inakuwaje kwamba ndani ya lisali moja amefikisha views 145,000. Huo ni moto kweli kweli, tena moto wa hali ya juu. Lakini sasa maajabu ya kuishia hapo ni kwamba ndani ya muda wa masaa 12 akawa tayari ana views 884,000. Kumbuka tu kwamba kipindi alivyofikisha Ibra alivyofikisha masaa 15 akawa na views 900,000 na takriban 72,000. Lakini ndani ya masaa matatu lisali moja alikuwa na views 145,000, masaa matatu akawa na views 400,000 na 314,000 ndani ya masaa matatu akiwa namba 17 on trending, and then alivyofikisha masaa 15 huku akawa na views 972,000. Sasa basi muda ulivyozidi kwenda, kadri ya muda ulivyozidi kwenda ndivyo yeye alivyozidi kufanya vizuri. Ndani ya masaa 15 Ibra akawa na views 1,000,000. Yani ndani ya masaa 15 Mnyamwezi kutoka Konde Music Worldwide chini ya usimamizi mzito wa mtu mzima Harmonize Konde Boy, Ibra Chinga amefikisha views 1,000,000 ndani ya masaa 15. Hiyo unajua kabisa kwamba kama ni sponsorship basi ilikuwa ni top notch, kwamba swala zima la kupromote au promotion ya mziki wa Ibra bwana, ngoma hii hapa ya Jipinde ilikuwa iko top notch, inamaanisha kwamba ngoma ilikuwa ni yani promotion yake ilikuwa ni ya hali ya juu. So ni kitu cha ajabu sana. Sasa kumbuka kwamba Rayvanny pia huko alifanya kazi na Whozu pamoja na mtu mzima anayefahamika kwa jina la Ntoshi Gazi. Ngoma yao inaitwa Chawa Fukuza Chawa, ambapo mule ndani kuna mstari fulani hivi ambao watu wengi sana umewachekesha. Rayvanny ameimba kimbia mbele rudi nyuma wete kisa wazele. So hiyo ni moja kati ya mstari ambao umewachekesha watu wengi sana ambao wamesikiliza ngoma hiyo. Na ngoma hiyo bwana imepostiwa katika page ya Rayvanny. Lengo na hisi ni kwamba ilifikie watu wengi zaidi, lakini ina siku 6 mpaka leo hii ikiwa na views 1,000,000. Lakini Ibra yeye ndani ya masaa 15 keshapiga views milioni 1. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa. Mtu anasema kwamba bwana, watu tunaona aibu. Watu wanasema kwamba huko wanaona aibu, wanaona haya kwa yanayotokea. Kwa mfano huyu hapa Sabra Mami amesema, amecheka afu akasema kwamba bwana, mbona wao kama vile wamejitekenya alafu wanacheka wenyewe. Kuna mtu mwingine amesema hii ni aibu kwa kweli, huyu anaitwa Sonda John 76. Mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli huyu hapa anaitwa Manuel the DJ amesema kwamba Ibra kwa muziki gani bwana, roboti hizo sema baadaye hawanaga, zinawabumiaga kama za Alikiba zilivyobuma. So mtu mwingine hapa, huyu hapa anaitwa Suzy Hota amesema kwamba bwana Ray sio wa maroboti, he is well disciplined musician, anajielewa. Huyu mwingine amesema kwamba huu ni ujinga. Mtu mwingine anaitwa Jumanizer TZ amesema kwamba bwana roboti msituchanganye. Mtu mwingine amesema kwamba bwana zipo za kununua. Huyu ni MC Marandu amesema kwamba bwana zipo za kununua. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kita, anaitwa Kitamuka, anaitwa Kitamuka Shukuru. Yeye amekuja ameweka maoni yake hapa, amesema kwamba bwana tulishasema kwamba Konde Gang ndio pana watunzi wazuri WCB, bila Mbosso watafunga ofisi. Konde Gang tuipe miaka 3 au 5, na ndio maana kumbe Harmonize ndio alikuwa mtunzi mzuri. So hiki ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe pia huaga kila siku, yani frequently huaga na kuambia kuhusiana na hii issue, ni kwamba pale Konde Gang bwana wanasimamia sana swala zima la utunzi wa ngoma zao. Ndio maana huyu jamaa anaitwa Kitamu Kashukuru anaitwa kwamba amesema kwamba bwana tulishasema kwamba Konde Gang ndio pana watunzi wazuri, WCB pale bila Mbosso wanafunga ofisi. Mtu mwingine anaitwa Mbishi Vani amesema bwana inawauma nyinyi ni chawa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ibra Nation 69 amesema kwamba this is impossible, akiwa anamaanisha kwamba hayo mavyuzi yamewashangaza watu wengi sana. Yani hii issue ya Ibra kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 15 wakati Rayvanny yeye ana siku 6 ndo amefikisha views milioni 1 katika ule wimbo wake ambao ameimba na Whozu, na kama alivyokueleza kwamba ule wimbo bwana kuna mstari umechekesha au umefurahisha watu wengi sana, ambapo Rayvanny alivyoimba pale kimbia mbele rudi nyuma weti kisa wazere. Ya ile ni moja kati ya phrase ambayo inapatikana katika ngoma hiyo ambayo imewaacha watu hoi kweli kweli. So Ibra bwana ni kama vile amevunja rekodi ya Diamond Platnumz kwa kukimbiza views hao ghafla mno. So kuna mambo mengi sana yameibuka, ambapo pia vile vile Baba Levo kuna mazito amefunguka baada ya hayo yote kutokea. Nitakuletea on the next video. So cha msingi zaidi kwa sasa, hayo ndo maoni niliyokuonyesha, na hivyo ndivyo mustakabali wa ngoma ya Ibra, ngoma inayoitwa Jipinde ilivyofanya maajabu. Ukiwa kama mdau, hebu weka kwanza maoni yako. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi kama kawaida hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ, hakikisha una like, pia vile vile una share, na pia basi cha msingi zaidi hakikisha kwamba una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.